Umefika. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa kila jambo lina kusudi. Wakati wako wa kulia usikuwe na manunguniko. Wakati unapopitia majaribu usikuwe na manunguniko. Wakati unapolia kwa ajili ya huduma yako inapigwa vita, mpendwa, usisikilize maneno ya wanadamu. Wewe endelea kulia. Wakati kilio chako watu wamekifanyia sherehe, wakati kilio chako shida unazopitia watu wamefanya ndio wimbo wao, mpendwa, wewe endelea kulia tu, endelea kulia ukimuita Mungu, endelea ukilia tena, usilalamike, useme huu ni wakati wangu, huu ni wakati wangu wa kulia. Najua baada ya kulia kuna kicheko, ninajua baada ya hizi shida kuna furaha, najua baada ya hii njaa kuna chakula, najua baada ya haya msukosuko kuna amani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Jambo linalokuliza wakati huu mpendwa, mpendwa, kuna jambo linakuliza wakati huu.
Ndio.
Jua ni wakati wako, jua ni kusudi lako, jua ni wakati wako umefika wa kulia mpendwa.
Amen. Yes.
Kuwa na imani ya kwamba kicheko chako kiko karibu. Usilie tu, lia ukiomba Mungu, lia ukitazama msalaba, lia ukitazama msalaba.
Amen.
Alisema njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo yenu, nami nitawatua.
Ndio. Yes.
Peleka mzigo yako kwa Yesu.
Amen.
Usisikilize yale mwanadamu anasema. Mwanadamu anaweza kuvunja moyo ukakuwa ni mtu wa kulia kila siku, lakini unapotazama Mungu anakupatia amani.
Ndio. Yes. Amen.
Unapotazama msalaba unapata amani.
Amina.
Unapolia ukimwita Mungu, usilie tu kwa kutoa machozi. Hata wakati tunapoabudu hapa, unakumbuka zile shida zako, usilie tu.
Ndio.
Lia ukimwita Mungu.
Amen.
Lia ukimwita Mungu. Sababu yale machozi unayoyatoa, ule huzuni ulioko nao, unapolia na kuita Mungu, Mungu naye atasikia.
Amen. Yes. Ndio.
Enda kwa Luka 6:21.
Amen. Amen. Luka kifungu cha 6 kuanzia 21, Biblia inasema, heri nyinyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Heri nyinyi mlio na njaa. Mpendwa, unajua njaa yako ni gani? Unajua njaa yako yenye unataka Mungu akutendee ni gani?
Amen.
Tunaambiwa kwamba heri nyinyi mlio na njaa, sababu iko siku mtashibishwa.
Amen. Ndio.
Mpendwa, endelea kumtegemea Mungu.
Amen.
Endelea kumtazama Mungu.
Amen.
Endelea kumwabudu Mungu.
Amen.
Endelea kuliinua jina lake. Iko siku utashibishwa.
Amen. Amina.
Iko siku utashibishwa. Hata mimi nilipitia kipindi kigumu sana.
Amen. Ndio.
Nilikuwa sina chochote kwangu.
Kweli.
Nilikuwa nimekaukiwa, lakini nikaendelea kuomba katika madhabahu haya.
Yes.
Nikaendelea kumwita Mungu na Mungu akaitika, akasikia kilio.
Amen.
Na sasa nimeshibishwa.
Yes.
Na sasa nimeshibishwa. Nilikuwa ninasema ya kwamba mimi sikuwa nalalamika.
Amen.
Mpendwa, yale unayopitia usilalamike.
Amen.
Endelea kukumbusha Mungu, mwambie Mungu. Mhubiri 3 inasema kila jambo na wakati wake.
Amen.
Najua saa hii ninapitia tu, lakini ushindi wangu uko mbele.
Amen.
Wapendwa, tusikuwa tunatazama nyuma, tusikuwa tunatazama hapa hapa, tusikuwa tunatazama hizi shida, tusikuwa tunatazama haya majaribu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Tutazame mbele, tutazame mbele, kwa sababu mbele ndio tutashibishwa.
Amen. Amen. Amen.
Mpendwa ulioko mahali hapa, ipo siku magonjwa yatakuondokea.
Amen. Amen.
Mpendwa ulio mahali hapa, ipo siku njaa itakuondokea.
Yes. Amina.
Mpendwa ulioko mahali hapa, iko siku utashibishwa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaambiwa tena kuna wakati wa kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati unapokuwa unaomboleza, lakini sana sana maadui wetu ndio wanatufanya tuomboleze.
Maadui wetu ndio wanatufanya tukuwe na huzuni, wanatufanya tukuwe watu wa kuomboleza kila wakati. Lakini mpendwa, kumbuka ya kwamba ipo siku na wewe utacheza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Malizia hiyo Luka.
Amen. Heri nyinyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri nyinyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Heri.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Heri nyinyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Mpendwa, unapolia endelea kulia tu, lia kabisa, lia kabisa ukimwita Mungu.
Amen. Amen.
Ujue kwamba yeye mwenyewe ndo atakufuta machozi, yeye mwenyewe ndo atakufanya ucheke.
Amen. Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaambiwa kuna wakati wa kulia na wakati wa kuomboleza.
Ndio.
Hata wakati unapoomboleza, huyo adui wako amefanya uomboleze, endelea kumwita Mungu kwa sababu atageuza maombolezo na atakuwa machezo.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Zaburi 30 kuanzia mlango wa 11 inatuambia kwamba Mungu atageuza maombolezo yetu kuwa machezo. Bwana Yesu asifiwe. Pale mahali umekuwa na huzuni kila wakati, hiyo shida Mungu ataitoa na ukaweze kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Ukaweze kufurahia kwa lile jambo ambayo unapitia. Usiseme ya kwamba Mungu amekuacha. Mungu ako karibu na wewe. Mpendwa, Mungu hajakuacha, ni maandiko yanatimia. Mpendwa, Mungu hajakuacha. Wakati unapokuwa na shida, jua Mungu yuko karibu na wewe.
Amen.
Mungu hajakuacha, sababu kuna wakati wa kulia, wakati wa kuomboleza, wakati wa kusema mbona Bwana umeniacha. Hakuna wakati mgumu kama wakati wa shida, hata ndugu zako watajitenga nawe. Ni wakati wako, Bwana hajakuacha. Hata kama watu wewe endelea kumtumainia Mungu.
Amen. Amen.
Imani yako ikue pale pale.
Amen.
Useme ya kwamba kuna siku haya maombolezo yatabadilishwa, kuna siku haya machozi yangu yatafutwa, atawafanya shida zangu kukuwa ni wimbo.
Amen. Amen.
Wewe endelea kumtumainia Mungu, usiangalie majirani wanakuangalia, wanasema ya kwamba mwangalie yule, zile shida anazopitia, tena bado ameshikilia Yerusalemu tu.
Yes. Amen. Amen.
Anakuuliza ya kwamba tangu ulipoingia Yerusalemu ni mangapi umefanyiwa?
Yeah.
Hauna. Anakuvunja moyo.
Ndio.
Mpendwa, usivunjike moyo.
Amen.
Mwambie ni wakati wangu, ni wakati wangu, wakati wangu bado haujafika, wakati wangu haujafika.
Amina. Amen. Amen.
Maandiko yananikumbusha katika Luka, wakati ule Yesu alikuwa amealikwa harusini na mama yake, wakati divai ilikuwa imeisha, Yesu akamwita mama yake akamwambia divai imeisha.
Amen. Yes. Ndio. Ndio.
Akamwambia mama, tulia, una nini?
Yeah.
Wakati wangu haujafika.
Amen.
Mwambie tulia, ambia adui yako tulia, wakati wangu haujafika, wakati wangu haujafika.
Amen.
Usiniulize kwa nini sijabarikiwa. Kila wakati na jambo lake.
Amen.
Ni wakati wangu wa kulia, wakati wangu wa kucheka utafika.
Amen. Yes. Amen.
Usiniharakishe adui, adui usiniharakishe.
Amen.
Nangoja wakati wa Mungu, nangoja wakati wa Mungu.
Amen. Amen.
Kila jambo na wakati wake.
Amina. Yes.
Mpenda, ambia adui wako anayekuuliza uliza maswali, mwambie adui tulia, wakati wangu haujafika.
Ndio. Amen. Amina.
Adui tulia, wakati wangu haujafika.
Amen. Amina, amina.
Wakati wangu ukifika nitashuhudia.
Ndio.
Ambia adui acha kuniuliza maswali, nimeingia Yerusalemu lini?
Yes. Yes.
Achana na hayo maswali yako.
Yes.
Sasa ni wakati wa kumtafuta Mungu, huku nikiendelea kulia, huku nikiendelea kuomboleza.
Amen. Amen. Yes.
Sababu najua baadaye nitacheka, najua baadaye nitafurahia, najua baadaye nitafurahia.
Amina. Amen.
Kuwa kama Yesu aliambia mamake, mama tulia, wakati wangu haujafika.
Amen. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Pia na wewe mwambie adui wako
Amen.
Ndio.
Waambie tulieni, wakati wa Mungu utafika, keki nitakata.
Yes. Amina.
Wakati wake ukifika, Mungu ataniponya. Wakati wake ukifika, nitapakata. Wakati wake ukifika, nitapata kazi. Wakati wake ukifika, nitacheka kwa furaha, nitakuwa nimepona, ninashuhudia.
Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa. Huyo anayekuuliza uliza maswali, mwambie kila jambo na wakati wake.
Amen.
Bado wewe shikilia imani, angalia matendo yako yampendeze Mungu.
Amen. Ndio.
Shika amri 10 za Mungu, shika sheria za Mungu, endelea kulia, njoo ngoja kicheko, shika maandiko kila yanayohubiriwa katika kitabu hiki, shika maandiko, endelea kulia ukisubiri wakati wa kucheka.
Kabisa. Yes. Ndio. Amen. Yes. Amina. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Endelea. Kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kukumbatia, kuna wakati unakuwa na mahusiano mzuri, na kuna wakati wa kuna kukumbatiana.
Amen. Ndio. Amen.
Haya ni maandiko.
Amen.
Kuna wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe.
Amen. Yes. Amen.
Endelea na hiyo 6.
Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena.
Bwana Yesu asifiwe. Hata asikuulize mbona siku hizi umenyamaza hivyo. Ni wakati wako.
Amen.
Kuna wakati wa kunyamaza, unamtafuta Mungu.
Amen.
Kuna wakati unanyamaza, unatafuta Mungu, unatafuta uso wa Mungu, unatafuta kumjua Mungu vizuri.
Amen. Amen. Amen.
Na kuna wakati inafika unaanza kunena, mpendwa.
Amen.
Jua kila jambo lina kusudi lake.
Amina.
Jua kila jambo lina kusudi lake chini ya jua.
Amen.
Tumeambiwa chini ya nchi kuna kila jambo na wakati wake. Ni wakati wake wa kunyamaza. Ikifika wakati wa kunena ataanza kunena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Malizia hiyo 8.
Amen. Wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani.
Haleluya! Haleluya! Wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia.
Yes.
Kuna wakati ulikuwa unapenda mambo mengine sana.
Kabisa. Ndio.
Mambo ya dunia ulikuwa unayapenda sana.
Kabisa.
Ikafika wakati unayachukia.
Yes.
Hata unaambiwa twende mahali pale unasema hapana. Unaambiwa twende kwa kilabu unasema hapana.
Amen.
Sababu ilikuwa ule ni wakati wako.
Ndio.
Kama mimi ilikuwa ni wakati wangu, ikifika Thursday tunajua Friday tunaenda wapi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapenda kwenda kilabu tukacheze.
Ndio.
Tunapenda kwenda kilabu tukakunywe. Ule ni wakati nilikuwa naupenda sana.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu akanikomboa.
Amen.
Wakati wake, ule wakati ulipenda, lakini wakati wa kuchukia, nikaanza kuchukia.
Amina.
Nikaanza kuchukia pombe, nikaanza kuchukia anasa, nikaanza kuchukia usherati. Na wakati ule nilikuwa ninaupenda. Kumbe ilikuwa ni wakati wake. Ilikuwa ni wakati wake. Sikuwa kwamba sikuwa nasikiza maandiko.
Amen.
Nilikuwa nasikiza maandiko, lakini bado napenda anasa.
Ndio. Yes.
Bado napenda mambo ya dunia.
Ndio.
Kumbe ule ulikuwa ni wakati, lakini ulipotimia niliachana na vyote.
Ndio.
Sasa hata ukiniambia uninunulie pombe, mpendo, hata sina haja.
Amen.
Sina haja sasa hata na pombe. Sina haja ya kujua kilabu vinakaa vipi.
Amen.
Sina haja ya kwenda outing. Sina haja ya kwenda matembezi.
Amen.
Wakati ulipita, sasa ninauchukia. Hata wewe mpendwa, najua ulipitia hapo.
Amen. Ndio. Kabisa.
Kuna mambo ulikuwa unapenda.
Sana.
Ulikuwa unapenda kukaa sana.
Yes.
Lakini sasa ukikuta watu kwa base, Wakati wa amani.
Ndio.
Bwana, kuna wakati wa vita.
Amen.
Vita vinavyoamuka mpendwa, jua ni wakati wake.
Yes. Ndio.
Huduma inaposukwasukwa, vita vimeanguka kwa huduma, jua ni wakati wake.
Yes. Amen.
Utapata amani baadaye.
Amen.
Endelea kuomba mpendwa. Ndoa imekuwa na vita, ni wakati wake inatimia.
Amina. Yes. Amen.
Ndoa imekuwa na msukosuko, kazini kule unapigwa vita, hata watu wakikuona hivyo wanakuona wewe ni mchawi.
Ndio. Yes. Ndio.
Unapoingia kwa biashara unaambiwa wewe sijui unatumia nini. Yule ni wakati wa vita.
Kabisa. Yes.
Majirani watu wamekutenga, umekuwa mtu wa kuhamahama, unaingia nyumba ile vita, unahama unaenda nyumba ile vita.
Ndio. Yes. Ndio. Wazi.
Mpendwa, usihamehame, ni wakati wa vita.
Amen.
Endelea kumwomba Mungu mahali pale, endelea kumwita Mungu, mwambie Baba, ni wakati wako, niondolee hizi vita, ninataka amani, nataka amani kwa mwili wangu.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Magonjwa yamekuwa ni vita, omba kwa Mungu, mwambie nataka amani, nataka amani kwa mwili wangu, nataka afya kwa mwili wangu, nataka amani kwa huduma yangu, nataka amani kwa familia yangu, nataka amani na ndugu zangu, nataka amani na watoto wangu, nataka amani na familia yangu, nataka amani pia na majirani.
Yes. Ndio. Ndio. Amen. Amen. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Yes. Amen. Oh Jesus. Ndio.
Wakati vita vinapokuinukia, hivi vyote mpendwa, utavishinda.
Yes. Kweli.
Utalia, utalia na kicheko hakitakuja.
Ndio.
Utaomboleza wala furaha haitakuja.
Mm.
Utazunguka, ni wakati wa kutamani, utatamani sana.
Mm.
Lakini ukitaka vyote vitoke, ukitaka maandiko yatimie, ambia mpendwa, ambia mwenzako, silaha ni Yesu.
Yes. Ndio. Mm. Yes. Amen.
Silaha ni Yesu. Ukitaka machozi yafutwe, silaha ni Yesu.
Yes.
Ni wakati wako wa kuchukua silaha, silaha ya imani ambayo ni Yesu Kristo.
Yes. Amina. Amen.
Pokea Kristo, kuwa na imani ya kwamba ninalia nitafutwa machozi, ya kwamba hizi vita vitapita.
Ndio. Amen. Yes. Amen.
Usipokuwa na imani mpendwa, vita vitakuwa mpaka mwisho.
Ndio. Ni kweli.
Lakini utapochukua imani, useme ya kwamba vita hivi vitaisha.
Yes. Ndio.
Ukimuita Mungu ashuke, akupiganie.
Ndio. Yes.
Mwambie Baba, wewe ndio unaweza yote.
Yes.
Ulisema kila jambo na wakati wake. Hii ndoa yangu inasukasuka, najua ni wakati wake, lakini nahitaji amani, nahitaji amani kwa huduma, nahitaji amani kwa kazi yangu, nahitaji amani kwa masomo yangu, nahitaji amani.
Yes. Ndio. Kabisa. Amina. Amen. Amen. Amen.
Na Yesu atashuka, atakupigania.
Amina. Wazi.
Ukuwa na imani, ndio haya maandiko yatatimia.
Ndio.
Tena ukuwa unamtafuta Yesu, uachane na yote, ujue tu Baba ndio kimbilio.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Haya yote yatatimia, maandiko yatatimia kwako mpendwa.
Amen. Amen.
Usikuwe na njia mbili, kuwa na njia moja ambayo ni Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimtumainia yeye, haya shida zote zitakuja na zinapita.
Ndio. Amen.
Utakuwa ukisema kumbe yale maandiko niliandikiwa mimi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasemanga hiki kitabu chote niliandikiwa mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata na wewe sema haya maandiko yaliandikiwa wewe.
Amen. Yes.
Kama ni kuonywa uonywe na haya maandiko. Kama ni kukubadilisha akubadilishe.
Amen.
Kama ni kukufungua akufungue.
Amen.
Kama ni kukubariki akubariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nitawacha na neno moja.
Yes.
Mkuwe na imani.
Amen.
Mkuwe na imani, Yesu anaweza.
Amen.
Mkuwe na imani, Yesu anaweza.
Amen.
Mpendwa, shikilia imani hiyo hiyo uliyo nayo.
Amen.
Usitingishe imani yako. Jua huo ni wakati tu unapita.
Amina. Ndio.
Jua huo ni wakati unapita. Atatimiza kwa kusudi lake na wakati wake.
Mm. Yes. Amen.
Wakati wa Mungu ikifika, yote atatimiza.
Mm. Amen.
Bwana na Yesu lipewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe na mbarikiwe.
Amen. Amen.